Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Karibu sana tena sana sana katika kipindi chetu ambacho wanakuwa na kusaidia mambo ya utengenezaji vitu mbalimbali, hasa utengenezaji wa mashine za incubator kwa njia ya kienyeji. Namba ni 0762956366, na bahati nzuri kwenye screen utaweza kuiona hapo, unaweza kuiweka. Utaweza kupenda kujifunza utengenezaji wa chakula cha kuku wa aina zote, nafundisha. Unatumia kitabu tu kinakuelekeza namna ya kuweza kutengeneza kwa WhatsApp, haijalishi uko wapi, sehemu yote tu ulipo unatumia vizuri kabisa. Namba ni 0762956366. Epukana tu na matapeli, kwa sababu mitandao ni matapeli yapo tena mengi tu, wengine wanajiita jina la Yagomba TV, kwa hiyo makini na hiyo. Hapa nataka kuzungumza leo hii ni unaona hapa kuku hawa nikiwa nawashikashika hapa, hawa ni kuku ambao ni wana matatizo hapa, ni wagonjwa, wana matatizo ya miguu. Unaona kama umemshika hapa, anajaribu kuinua inua hivi, lakini unamuona kama hana nguvu ya kwenye miguu. Lakini pia ukiona hapa ni jogoo mkubwa sana, lakini bado pia ukimshika ana tatizo la miguu. Lakini vile vile pia kuna wengi wafugaji wanashindwa kuweza kufahamu kwamba wakati mwingine kuku anaweza akawa na magonjwa hata matatu, hata manne, hata matano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watu, baadhi ya wafugaji wamekuwa wakiona kama labda saa zingine ni ugonjwa mmoja tu, hasa kupitia labda vinyesi wanavyokuwa wanakunya pale na vitu vingine kama hivyo, labda au maji wanaotoa au muonekano wao wanapoonekana. Kwa hiyo unaweza kadhani kwamba magonjwa yanaweza kuwa moja, kuna wakati mwingine yanaweza kuwa ni mengi au wakati mwingine ni ugonjwa mmoja. Lakini kuku unaona wana matatizo mawili, hasa tatizo la kwanza ni ugonjwa wa miguu, na wa pili unaona kinyesi hapo, kuna kinyesi cha rangi ya kina kama weupe hivi, lakini pia kuna ugoro karibia na tofali hivyo unavyoona. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kimsingi watu wengi wanapaswa kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuepukana na magonjwa hayo. Sasa kwa nini kuku wanapata matatizo ya miguu? Ugonjwa wa miguu nimeshazungumzia sana, umekuwa na mambo mengi. Kuna wengine wanasababisha mambo ya lishe kutokuwa vizuri, wakati mwingine pia anaweza akawa ameumia, au kuna bacteria ambazo wanapata. Sasa hizo ni sign tofauti tofauti, kuna alama tofauti tofauti ambayo kimsingi nishazungumzia, hii ya bakteria, hii ya hivi. Lakini ugonjwa wa miguu unasababishwa na lishe, lakini pia mgonjwa kama huyu ana tatizo pia la kukosa lishe bora. Kwa sababu lishe hapa ni masuala ya chakula, kwa maana ya kuweza kuchanganya vizuri chakula chako kama unatengeneza au kununua kwenye vyanzo ambavyo ni vya uhakika. Na kiona hapa unaona ameishiwa nguvu, mabawa amenyoosha na vitu kama hivyo. Lakini magonjwa yanayomsumbua hapa ni mawili, ugonjwa wa matumbo pamoja na lishe kuwa si nzuri. Ukiangalia hata uzito wake ni mwepesi kabisa. Kwa hiyo ni vyema mfugaji ukachukua tahadhari kwa maana ya kuwa unawapa lishe nzuri, lakini vile vile kuna dawa ambazo nikizungumza hapa tutakuwa nawapa promotion tu wale wauza madawa ambao pia hawanilipi. Kuna dawa ambazo zipo ambazo za kutibu, kuna magonjwa mbalimbali kama mafua, kuna kuharisha damu, kuna kipindupindu, kuna ndui na kadhalika, japo kuna chanjo hizo zipo. Kwa hiyo msingi tunafanyaje hapo? Mfano ugonjwa kama huyu unaweza ukatumia dawa ya OTC au wanasema tetracycline. OTC kuna ipo 50%, kuna 20% unawapatia. Ehe. Sasa kuna namna ya kuweza kupatia, ambapo kwa wachache tunaweza tukawapa kuna kiwango kidogo tu. Kwa